Yangu imekaa ndani mwangu. Hata kama ni magonjwa, magonjwa ni miungu. Wewe wakati watu wanaomba, wewe unafikiria kuoleka. Wakati wanaomba watu, wewe unafikiria mambo ya mahitaji yako. Isi mtumishi wa Mungu atanifikia nani? Chochote kile ambacho kinakusumbua kwa moyo wako, hicho ndicho kitu ambacho kitakutesa ndani mwako, na hiyo ni miungu. Lakini katika jina la Yesu Kristo sema amen. Haleluya. Ambia mwenzako shika laini. Wacha kushinda na hivyo ripoti saa zote. Unajua hata kuna hivyo ripoti ya kiroho. Kuna hivyo ripoti ya kiroho. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako shika laini ya kiroho. Haleluya. Makiwa unafanya hivi, wacha kufanya, unapombeleza msichana wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako shika laini ya kiroho. Shika laini yako ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa miungu ambayo imeshika roho yako, ikatae kwa jina la Yesu, maana ikikaa ndani mwako hakuna kitu kitalala ndani mwako. Kwa jina la Yesu Kristo, ambie Bwana kila maagano yaliyokaa kwa moyo wangu, iwe ni hasira, iwe ni kiburi, iwe ni machungu ya moyo wangu, ninaikataa, ninaachilia, haitafuata maisha yangu. Haleluya. Ili Bwana akamilike ndani ya moyo wako. Sema amen. Mungu akamwambia Yehoshafati, kile kitu utafanya. Mungu akapeana formula. Tunamwabudu Mungu aliye na formula kwa maisha yetu. Amen. Akamwambia Yehoshafati, hakuna haja ufanye nini? Ung'ang'ane. Hakuna haja ukang'ang'ane. Hivi vyote kung'ang'ana ni nini? Amen. Akamwambia kitu unafanya, panga watu. Sema panga watu. Sema amen. Panga makuhani. Haleluya. Panga waimbaji. Tusonge mbele. Wakati makuhani walianza kumuita Mungu, wakianza kuleta sifa mbele za Bwana, wakafuata na nani? Na waimbaji na timu yote yenye ilikuwa nyuma. Biblia inasema kwamba hofu ikashika watu. Amen. Hofu ikafanya nini? Haleluya. Hofu ikafanya nini? Ikashika watu. Neno linasema ya kwamba maadui mahali walikuwa wamekaa. Nataka utoke kwa hiyo udhaifu wako waombaomba, leo sina sukari, leo sina chumvi, leo sina. Toka kwa hiyo nafasi hiyo, vitu vidogo vidogo. Toka mahali pale, toka mahali pale, toka mahali pale, toka mahali pale. Anasema ninatoka mahali pale. Toka mahali pale kwa jina la Yesu Kristo. Irene, toka mahali pale. Irene, sema natoka mahali pale. Haleluya. Toka mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Natoka kiwango hiki naingia kiwango kingine. Hivyo wapendwa, mtumishi wa Bwana Yehoshafati akawaambia wajipange. Wakati walijipanga, ikafika masaa akawaambia sasa, Mungu akamwambia, waambie wasishughulike na mambo mengi. Maadui ni nini? Ndio hawa watafanya nini? Kile kitu kiko ni ya kwamba walete sifa peke yake, hata wasiombe, hata wakifanya nini, walete sifa peke yake, walete sifa peke yake. Amen. Ambie mwenzako mwenye anashika mgongo ni kama anaenda matana juu huyo, mwambie Mungu anataka sifa peke yake. Ambie mwenzako yule amesimama hivi. Kuna watu wanasimama statue hapa. Ambie mwenzako wewe ambaye umesimama, sema amen. Mungu anahitaji sifa peke yake. Haleluya. Ndio sababu akasema sifa za Mungu hazitashirikishwa na mwanadamu. Kitabu cha Isaya 42 kuanzia hapo inasema utukufu wa Mungu hautakawanyishwa na mwanadamu. Ndio sababu nikiwa hapa nikiabudu Bwana, sitaki utukufu waseme ya kwamba Reverend Wanyonyi, sitamani waseme Pastor Esther, Mama Esther, sijui Reverend Wanyonyi amefaa. Hapana, utukufu ukamrudie Bwana, maana Bible inasema sifa zake zikamrudie Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mwenzako, mwambie sifa peke yake inatosha, Bwana akatupiganie. Sifa peke yake. Haleluya! Sifa peke yake inatosha, Bwana akatupiganie. Mungu hahitaji vitu vingine, Mungu hahitaji mambo mengi. Leo Bwana anahitaji sifa peke yake. Sifa peke yake inaleta utukufu. Sifa peke yake itakupigania. Maadui wataanguka, vita vitaanguka, waganga wataanguka. Mungu anahitaji sifa, sifa peke yake. Haleluya! Mimi sioni kama nafundisha mtu, sioni kama nafundisha mtu. Kwa sababu nikiwa ningekuwa sifa, huyu angetoa sweta yake. Lakini kwa ajili ni asubuhi na ni masaa kama haya, unaona amejiwekea nini? Ambia watu wengine wacha kuenjoy watu bwana. Sema amen. Yaani masaa kama hii kuna joto, halafu unaona mtu amefanya nini? Eh? Na tena ni 2GB ama 3GB. Halafu yeye anafanya nini? Ah, mwambie hapana, hiyo hapana. Sema amen. Hatutaki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema sifa peke yake inafanya kazi. Madhabahu haya wapendwa, hatutashinda vita na vitu vingine. Hatutashinda vita kwa kuongea. Hatutashinda vita kwa mambo mengine. Sifa peke yake, sifa. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Ukimuinua, ukiruka, sifa ni zake. Haleluya. Uliza mwenzako mwenye haruki, umetumwa ama umejituma? Muulize umetumwa ama umejituma? Sema amen. Kwa sababu haruki amesimama. Kwa hivyo ametumwa ama amejileta? Sema amen. Haleluya. Tunashinda vita kwa nini? Kupitia kwa ibada ya sifa peke yake. The more unaomba, the more unaimbia Bwana, the more unashangilia. Hawa wapendwa hawahitaji kuomba, maana maadui walikuja. Amen. Wakasema hainuliwe. Wewe umeshaona unaimba mahali maadui wanakuja. Kama wakati wa 207 clashes, watu wanakuja wamepepa mikuki wanakuja. Ndio unafanya nini? Unaweka wimbo Dickens. Hainuliwe, utaonekanaje? Monica, yani watu wanakuja, eh? Ama watu wanakuja wanasema wameinua mawe, si unajua hivi. Alafu Irene, wewe unasema wewe ni wewe. Utafanyaje? Utaonekana. Yani vitu ambavyo wanadamu wanadharau mbele yao na ujinga wao nayo kwamba haina faida, hivyo ndio Mungu anavitumia. Yani sifa peke yake. Haleluya. Yaani angalia, maadui wako huko wanakuja, lakini huyu mpendwa hata hakufunga, hakukuwa na time ya fasting, hakukuwa na nafasi ya kuabudu. Kuna formula kwa Mungu. Mungu akawaambia inua tu mikono, ambie wana wa Israeli wainue mikono, wasifu tu peke yake, hata wasijue kile kitafanyika kwa maadui wao, wasijue. Sometimes wajipanga na waambie choma, haribu, pasua, kata kata. Mungu hata hataki tukate leo. Mungu anasema tu wewe imba tu, kazi yako usiangalie nini. Ambia mwenzako usiangalie maadui. Wewe shughuli zako ni mwimbie Bwana peke yake, full stop. Wewe leta tu ibada takatifu kwa Bwana. Praise enough. Yaani abudu tu Bwana, shangilia peke yake. Vitu vingine achia Mungu mwenyewe afanye kazi hivyo hivyo. Sema amen. Wakati Yesu anafika mahali anajikuta ndani ya watu, lakini kwa sababu anajua kwamba anaabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Anaambia watu hata hii jengo litaangushwa na kwa siku tatu litafanya nini? Hata hawa wajui ufunuo ni nini. Wanaanza kung'ang'ana huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo katika jina la Yesu, wapendwa, Hatutaenda kwa mambo mengi. Hatutaenda nini na nini. Leo tu ni kusifu tu. Haleluya. Ukisifu tu mesha peke yake. Operation inafanyika wapi? Ule Ukambani mambo tu inafanyika yenyewe. Aya Pastor Sami twende. Nataka tusifu. Nataka tusifu. Jose ungekuwa umefika hapa. Uko hapa? Wewe shika, unaangalia nani? Shika mic. Mimi ndio napanga wenye wanakuja kuimba. Naangalia wenye wanaimba leo. Wewe kuja, mmoja tu. Unaangalia nyuma ama nikurudishe? Au wametosha. Haya twende. Twende, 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 twende. Nataka praise haraka. Twende.
Weka makofi jamani kwa Yesu.
Niangalie yule mtu ambaye hachezi, mwambie umejileta ama umetumwa.
Weka makofi kwa Yesu jamani. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema Bwana.
Tunaenda hivi, tunaenda hivi. Tunaanza na kushoto, tunaenda hivi. Tunaanza na kushoto. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ukienda rahisi, Leo shetani ataona moto.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Makwatie musume, makwatie tata. Makwatie musume, makwatie tata. Tata. Tata, tata. Tata, tata.
Wakina Zako kwa
Mami, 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 kuja, kuja tu mami. Kuja tu mami.
wakina Harriet na mama yao Joyce hapana.
Engaya na suba. Engaya Danieli, engaya na suba. Engaya, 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 engaya.
Weka Jesus.
Makofi, makofi, makofi. Wapi watu wa Nyanza? Wapi watu wa Nyanza? Wacha nisikie shangwe na vigelegele.
Wapi shangwe na vigelegele?
Ni wala lolo, ni wala lolo. Ni wala lolo, ni wala lolo. Ni wala lolo. Elele, ni wala lolo. Ni wala lolo.
Tumalize na hii. Are you ready? Yes. Are you ready? Absolutely. 1, 2, 1, 2, 3, twende. Huyu. Huyo. 1, 2, 1, 2, let's go. Twende. Wewe twende. Hai, twende. Kila kitu twende. Kila mtu twende. Kila mtu twende. Kila mtu twende. Wewe. 1, 2, 1, 2, 3, twende. Twende. Kila mtu twende. Kila mtu twende. Naomba tu. Niletee yeye hapa. Lete yeye. Lete yeye. Tunaanza na left. 1, 2, 1, 2, twende. Hai, twende. Hai, twende. Kila mtu twende. Kila mtu twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile ndio tunaingia, nitawachia wenyewe, lakini mimi nakuaga noma, wanaweza tupeleka mpaka kesho. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha nisikie shangwe na vigelegele. Wapi kelele kwa Yesu? Hiyo hata mzee wa nyumba kumi hawezi taka hiyo. Haleluya. Imagine mzee wa nyumba kumi amekataa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisikie shangwe ya watakatifu wa Yesu. Watakatifu wa Yesu. Weka mkono. Weka mkono. Weka mkono. Jina lake Emanueli, Hosana, haleluya. Jina lake. Jina lake. Yeye ametuponya, yeye ametuokoa.
Emmanuel, Hosanna, haleluya.
Jina lake Emmanuel, Hosanna, haleluya, jina lake Emmanuel,
Waliotubu twende, waliotubu twende, wana wa Mungu twende, watoto wa Mungu twende, wana wa Mungu twende, wana wa Mungu twende, tumealikwa twende, tumealikwa twende, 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 kwa Yesu, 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 twende, twende, kwa Yesu,
Acha kusimama.
Kwa Yesu, twende, kwa Yesu, twende,
Elija twende, Elija twende.
Twende, kwa Yesu, twende, twende,
Leta sadaka zetu, sadaka zenu hapa.
Kwa Yesu, twende, kwa Yesu, twende, twende, twende,
Leta sadaka zetu.
Kwa Yesu, twende, kwa Yesu, twende, kwa Yesu, twende, kwa Yesu, twende, tutapona, kwa Yesu, tutapona, kwa Yesu, tutapona, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, twende, twende, kwa Yesu, twende, kwa Yesu, twende, twende, tutapona, magonjwa, tutapona, kwa Yesu, twende, twende, kwa Yesu, twende, kwa Yesu, ruka, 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 Yesu, ruka, Yesu, ruka, Yesu, ruka, Yesu, ruka, Yesu.
Yesu alanganga langa, langa, Yesu alanganga langa, langa, Yesu alanganga langa, amba, amba, Yesu alanganga amba, amba usafina amba. Yesu alanganga amba, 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 Yesu alanganga amba, amba usafina amba. Yesu alanganga amba, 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 Yesu alanganga amba, amba usafina amba. Amen. Haleluya. Kama tumesimama hivyo, yule ataleta sadaka zake, leta haraka katika jina la Yesu. Yule ako na fungu la kumi yake amekuja nayo.
Leta haraka tukipanga vitu zetu katika jina la Yesu. Amen. Yule ambaye harakisha mbele, harakisha, harakisha. Yule ako na fungu la kumi yake hana bahasha, alete hapa kwa hii mkono yangu. Wale wa kutoa fungu la kumi last Sunday, viongozi hawakukuja na fungu la kumi zao na watumishi wengine, please, kama umetembea nayo songa mbele katika jina la Yesu. Amen. Tusimame juu, sijasema tukae chini. Amen. Naomba tusimame juu. Kuna zile bahasha zingine zimeisha hizi, nimeenda kuleta zingine, halafu zile zikiletwa tutatransfer mahali pale. Oh, hapo. Mwenyewe utatoa. Amen. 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 Fungu la kumi. Haya, fungua tu ulete.
Kama kuna mtu anaweza kuwa na bahasha hajatumia, si anaweza
Mtoto ndio huyu. Shikie Mariko, shikie Mariko ndio huyu hapa.
kama unaweza kuwa na bahasha hajatumia, unaweza tu ukatumia baada waingie.
Yule ambaye hatangojea, yule ambaye ako na fungu la kumi, si lazima, lakini kwa mapenzi ya Mungu, kama uko nayo harakisha. Nataka tuombe mara moja, tuingie kwa kipindi kingine.
Inahitaji bahasha tuingie kwa kipindi kingine.
Amen. Tuinue mikono zetu juu katika jina la Yesu. Baba yangu, nakushukuru wewe ni mtakatifu. Hizi ni mikono zetu watumishi wako wameinua. Baba, wametoa sadaka zao kwa haya madhabahu. Mungu, wengine wametoka kwa nyumba kama hakuna chakula, lakini wakasema walete kwa madhabahu yako. Na hii sadaka naiombea Baba, ukaweze kuwakumbuka. Wametoa wakiwa hawana, wanatarajia kutoka kwako. Mungu afungulie njia katika jina la Yesu. Asante kwa maana utaondoa magonjwa na vilio juu ya maisha yao, maana wewe ni Mungu wetu. Watakazike, wewe ni Bwana. Baba yangu, naleta mbele zako fungu la kumi ndio hii. Wewe ni Mungu mtakatifu. Baba, naiweka wakfu mikononi mwako kila mkono ambao umetoa. Yesu ashughulikie kwa mahitaji yao. Neno lako nasema kwamba nijaribuni muone kama sitawafungulia milango mikubwa. Hivyo Bwana, wafungulie malango na madirisha zao kwa utukufu wa Kristo Yesu. Asante maana utawafungulia njia, hawatalia. Baba, utawabarikisha na kuwafungulia milango ya kazi kwa kukujaribu Mungu wetu. Asante maana utukufu na heshima vyote ni vyako. Kila alaye yote kinyume na baraka za maisha yao ninamlaani katika jina la Yesu. Roho ya kufilisika, roho ya umasikini, roho ya kuombaomba, ninaifunga roho ya kutoka kufanya kazi, kutokufanikiwa, kutokupata kazi, na iamuru katika jina la Yesu. Hauna mamlaka kwa maisha yao, ondoka sasa katika jina la Yesu. Baba, naomba amani kwa maisha yao, watakase, wewe ni Mungu wetu, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Amen. Bado kuna bahasha hapa. God bless you, Pastor Dennis. Yule ambaye hajatoa fungu la kumi atatoa, tukae chini. Amen. Please, Pastor Susan, where are you? Amen. Pastor Dickens, simama kwa haraka, someni neno la Mungu kwa haraka kwa ajili ya wakati. Amen. Tusome kitabu cha Second Corinthians 2 Corinthians chapter 6, 14 to 17, nione. 16. 2 Corinthians chapter 6, 14 to 17, nione.
Inasema hivi: tena pana mapato,
Nenda 16, 14, 17.
tena pana mapato.
Hiyo ni 16, yeah. 16, 14. Pana mapatano gani? 14, 16, 14, 17. Yani chapter 16 verses 14 to 17. Amen. Kwa haraka yule ambaye amepata please. Pastor Dickens. Kuna 6. Huh? Okay, 6:14. Isome 6:14, 17. Jacob tulisema viongozi wanakaa mbele, so where are you? Unakaa wapi? Mtoto wangu kaa mbele.
Tutaweza kusoma katika uwezo wa Bwana.
Amen.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini.
Kwa jinsi isivyo sawasawa.
Aha.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Aha.
Au yeye aminie ama ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Asia. Aha.
16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu na Mungu
Aha.
na Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami
Aha. Yes. Aha. Nami nitakaa, naomba mahali pale, nitakaa katikati yao. Aha.
nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea,
Aha. Nami nitakaa katikati yao, nami katikati yao nitafanya nini? Aha.
nami nitakuwa Mungu wao,
Nami nitakuwa Mungu wao,
nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu.
Kwa hiyo
Aha.
tokeni kati yao,
Kwa hivyo tokeni katikati yao,
mkatengwe nao,
mkatengwe nao,
asema Bwana.
asema Bwana.
Msiguze kitu kilicho kichafu,
Msiguse kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha. Amen. Baba, nakushukuru kwa neno hili, liwatengeneze watoto wako kwa utukufu wako, inaomba nikiamini. Amen. Haleluya. Neno linasema kwamba, na Mungu akasema kwamba tokeni katikati yao, nami nitafanya nini? Nitakaa nawe na nitatembea pamoja na wewe. Nataka kufundisha kwa ufupi kuhusu kitu inaitwa consecration. Consecration, yani kutengwa. Amen. Wazungu wako wapi? Where are you, Jacob? Consecration. In English and in Kiswahili please.
Susan. Consecration. Not concentration. Consecration. Yes. Watafsiri wa lugha, where are you? Jacob. Irene. Amen. Bwana akasema kwamba tokeni katikati yao mkajitenge nao. James, where are you? Kiswahili nasema nini? Consecration. Huh? Yes. Hallelujah. Wasomi walikuwa juu shule juzi. Huh? When we talk about consecration, ni hali ile ambayo Mzee James anajaribu kuongea, ni kitu ambacho unatengwa kwa ajili ya nini? Ya mambo fulani ama malengo fulani. So wakati tunavyoongea kuhusu consecration, inamaanisha Biblia imesema kwamba toka katikati yao ukajitenge nao, nami nitafanya nini? Nitashuka ndani mwao, nami nitatembea pamoja na wao, nami nitakaa pamoja na wao. Amen. So kumaanisha mtu ambaye ametengwa ili Mungu atusaidie, ili Mungu aweze kufanya mambo ndani katikati yetu. Kuna vitu mingi tunaweza kufanya vile tulivyo na akili zetu. Kuna mambo ambayo tunaweza kutumika kwa akili zetu na njia zetu, lakini kuna ile njia ambayo Mungu anataka ya kwamba ukitaka kuifuata, basi hiyo njia itakupea mwelekeo wa jinsi ambavyo utakaa pamoja na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema kwamba Mungu akawaelekeza. Huyu ni Paulo. Paulo anaongea kwa kanisa la Corinthians, wa Korintho. Anawaangalia hawa wapendwa. Every church ambayo Paul aliingia, aliingia na ujumbe ulio tofauti. So hili ni kanisa la Corinthians, kuna kanisa la Philippians, kuna kanisa la Ephesians, kuna kanisa la Galatians. Anaingia Galatians, Wagalatia anawaambia kwamba enyi Wagalatia, ni nani aliyefanya nini? Aliyewaroga? Kwa sababu ya nini? Mlianza katika roho na mnamalizia katika nini? Katika mwili. Haleluya. Anatoka mahali pale, then Paul anaingia kwa kanisa la Ephesians. Wakati anaingia kwa kanisa la Ephesians, anasema ninavyokuangalia leo, wewe huo moto na mara uko nini? Uko baridi. Amen. Anatoka mahali pale anaingia kanisa la Wafilipi, the Philippians. Anaingia mahali pale anasema kwamba mpendaneni ninyi kwa ninyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha is it the same Corinthians, first ama second, inaongea kuhusu mambo ya nini? Ya ndoa. Amen. Kwa sababu anaingia kwa Corinthians, akiingia mahali pale anakuta ndoa ndio changamoto kwa hii kanisa. Watu hawahofu Mungu, watu hawatengenezi maisha yao. Akawaambia heri kukaa vile mimi nimekaa. Anawaambia Wakorintho, First Corinthians ama Second Corinthians. So hapa kuhusu First Corinthians chapter 6:14 anaongea na Corinthians, anawaambia ama anawapea mwelekeo ya kwamba ikiwa mtataka Mungu akae pamoja naye, ikiwa mtataka Mungu ashuke pamoja naye, akae pamoja naye, Njia ni ya kwamba ni kujitenga. Mwambie mwenzako ni kujitenga.
Kujitenga.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Is about consecration. So tunavyofundishana kuhusu consecration ama kujitenga, tunajitenga kwa nini? Tunajitenga kwa nini? Amen. Kuna vitu ambavyo nimejaribu lakini sitavisoma kwa ajili ya wakati, nataka tunamalizia tukienda Molo saa hii. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka kuongea kuhusu the purpose of consecration and the person of consecration. Kulikuwa nataka tufundishe kuhusu the purpose of consecration, then person of consecration mahali pale, then the power of consecration. Amen. Tulikuwa tunataka tufundishe vitu kama vinne vitano. Ya kwanza ni what is consecration, ya pili ni the purpose of consecration, tatu ni kuhusu the person of consecration. Then lastly nilikuwa nataka kwamba tufundishane kuhusu the power of consecration. Lakini kwa ajili ya wakati we shall not cover all these teachings. Tutaiweka ingine, tutaifundisha next week kwa utukufu wa Kristo Yesu. Sema amen.
Amen.
So the purpose of consecration, kile kitabu cha Leviticus chapter 20 verses 8, mtaandika tu chini, kitabu cha mambo wa Lawi, mambo ya Walawi ndio Leviticus. Lawi, mambo ya Walawi ndio nini? Ndio Leviticus. Amen. Please, Pastor Dennis, saidie hizi. Mwambie tunakuja please. Ongea na wao. So Leviticus chapter 20 verses 8 inaongea kuhusu to be holy. Natakanga walimu haraka. Ukiwa tumepata ile kitabu please, ningetaka nipate walimu. Yaani Jacob, hauna Bible please? Au yeah, why? Leviticus naanza kwanza Mwanzo, ngine Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy hapo. Yes. Leviticus 28.
Mambo ya Walawi 20 mstari wa 8 inasema,
Just 8 peke yake.
nanyi zishikeni sheria zangu
Nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda.
na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana nitakaye niwatakasaye ninyi.
Mimi ndimi Bwana. Mimi ndiyo Bwana.
Niwatakasaye nyinyi.
Mimi ndiyo Bwana niwatakasaye
ninyi.
Amen. Hallelujah. Biblia inasema kwamba kuweni watakatifu. So consecration is about holiness. Ili Mungu ashuke. No, sometimes huwa tunajaribu kuomba, ambia mapepo shindwe riswa. Eh? But kile kitu Mungu anataka is about holiness. Amen. No matter ni watu wangapi ambao wamekuzunguka, maadui wangapi wamekuzunguka, ni mambo gani unapitia ndani, just one thing, holiness. Kwa sababu kile kitu ambacho it was disobedience ambayo ilifanya Mungu akamtoa Adam na Hawa katika bustani ya Edeni. But pia ni ya kwamba kuna kitu Mungu alikuwa anaangalia is about holiness. So kuna vitu vingi ambavyo wapendwa, Mungu ili kitabu cha kwanza cha First Corinthians chapter 6 14 to 17 imesema kwamba ukijitenga, which means holiness, ukijitenga then nitashuka. I God, I will descend. Atashuka ndani mwako. Amen.
Amen.
Then atakutengeneza. Kuna vita zingine ambazo ukiangalia, angalia kanisa la kwanza, hawakukuwa watu wengi. Saa hii vile tuko hivi, enda hapa sometimes hata mkitoka hapa mkienda nyumbani, wapendwa, watu nakuta mahali ambapo watu wamejaa, unakuta watu wako na mayai. Umeshaona hiyo? Wamechukua mayai, chumvi, Wanaita watu wameweka hapo chupa. Eh? Hii vitu hivi inasema hivi, usi unafanya nini? Angalia vile mayai itamezwa, sijui mmeshakutana hizo vitu hapa town. Yaani hawakuangi watu wengi. Eh? Sana kuanga tu mtu mmoja. Anakuja tu hapa chupa, ananunua hii juice cola ama inaitwa nini? Ananunua hii sijui nini. Anaanza kufanya yote hapa. Mtaona ni mwingine anakuja na nini? Ni acrobat. Anakuja tu na tairi, anakuja na rimu ya baiskeli, alafu anafanya nini? Ama anakuja tu na moto ile sijui anafanyaje. Ndipo unakuta pia peke yake mtu mmoja tu anafuta stadium mzima. Like Nakuru is it Nakuru Stadium. James inajaa Nakuru Stadium mzima kwa mtu mmoja. Anawaambia msiende, msiende, ngojeni mpaka wamama wanaacha chakula inaungua. Kwa sababu ya nini? Kuna sarakasi tu zinafanya. Just one person. Mtu tu mmoja peke yake. Lakini upande wa watumishi wa Mungu ndio crusade ikue hapa. Ndio tukue na crusade, lazima tumobilize watu. Kujeni, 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 mtashuhudia wale viwete walitembea last is it 2013, vile viwete walitembea 206, vile kipofu alifunguliwa, njoni. Sasa injili si is not about holiness. Ni injili kuhusu kwamba kujeni, mkujeni, mfanye nini? Mshuhudie yale. Kujeni tu, ukifika ni kama promotion fulani. Na ili watu waingie mahali pale, utakuta kujeni, hata kuna waimbaji wakina Muhando watakuja, wakina Sue, wakina nani, wakina, mnajua si waimbaji ni wengi, watakuja wakina sio, wanaitwanga nani, wakina Guardian Angel watakuja kucheza. Wale ambao ni mashabiki wa Guardian Angel wanajipanga, mazee, twende mahali pale Angel anakuja, Guardian Angel anafanya mambo. Kwa hivyo tusikose. Watu wanaenda kwa ajili ya nini? Sifa ya mtu. Wakijaa mahali pale, mara mingi injili ya saa hii utakuta wakati wa nyimbo zikianza, Muhando akianza kucheza hapo, utakuta nini? Watu wamejaa. Akimaliza sasa, mtumishi akisema haya haya haya, ni wakati wa neno, watu wanafanya nini? Kuna kitu ambacho kimekosa ndani mwa nyumba ya Mungu, and it's about holiness. So ili Mungu ashuke, maana Mungu ni Mungu wa hasira. He's God of cheers, ni Mungu wa hasira. Mungu wetu ni Mungu wa hasira. Haleluya. Akapeana mfano kwa nabii ambaye anaitwa Hosea. Wakati Hosea alikuwa na mke wake ambaye alikuwa kahaba. So Hosea siku moja akamkutilia mke wake akifanya ukahaba na mume mwingine. Hosea akakuwa na uchungu. Lakini wakati alipokuwa na uchungu, nabii Hosea, Mungu akamwambia, Hosea mwanangu, vile unavyosikia uchungu juu ya mke wako, vivyo hivyo ndivyo hata mimi Mungu wako nasikia uchungu wakati mmoja wenu anarudi kwa dhambi. So kile kitu kitafanya hata tumuite Mungu, tunene kwa lugha, tufae namna gani, nifae vile nimefaa, without holiness hakuna mahali Mungu atashuka. Amen. Hakuna kitu kitafanyika, nothing. Lakini Bible imetuambia ya kwamba na tukikaa katika utakatifu. That's why wachungaji wengi ambao they are failures wanasema kwamba hatuko, unajua watakatifu hawako dunia hii, hakuna watakatifu. Na Mungu anasema kwamba be holy as I am holy. Kuwa mtakatifu vile ambavyo mimi ni mtakatifu. Yesu akasema iweni watakatifu vile ambavyo nilivyo. Amen. Hallelujah. Being holy is about Obedience. Kunyenyekea na kumwogopa Mungu peke yake. Ndio sababu ukitoka hapa Sadok, hata ukienda Narok, but because of holiness, kwa ajili ya kunyenyekea mama yangu Joyce, hata kama watakuinukia, hata kama watu watakuwa wangapi, lakini wakati watembea kwa utakatifu hivi, ukiinua mikono na Mungu anafanya nini? Atakupigania. Sema amen. Kitu kimemaliza watu wengi ni kukosa kuwa watakatifu. Ndio sababu leo wakakimbia akaenda kwa huyu, wakaenda kwa mtumishi wa Mungu Ezekiel, wakatoa kile kitu wanatoa huko, wakatoka hakuna kitu, wakakimbia wakaenda kwa mtumishi mwingine, wakakimbia. Lakini kitu ambacho Mungu anatafuta kwa mwanadamu is about holiness. Amen. Kwa hivyo akasema kwamba ukijitenga, jitengeni katikati yao. Consecrate yourself. Jitengeni katikati yao. Abrahamu ni chombo cha dhamana. Akaona Abrahamu hataishi kwa watu wake. Abrahamu aliishi nje ya Iraq, na akaona Iraq hapa watu wengi ni Muslims, ni watu ambao Waislamu. Akaona hapa hataweza kufanya kazi ya Mungu, hawataweza. Akamwambia Abrahamu, toka katikati yao ukajitenge nao, toka ndani ya jamii yako Abrahamu, toka ndani ya ukoo yako Abrahamu, toka ndani ya nyumba ya baba yako Abrahamu, na mimi nitakutumikia. And because of obedience, Abrahamu akafanya nini? Akatoka ndani mwao. Wakati alitoka ndani mwao, kwa sababu we are serving God who is faithful God. Mungu akamwambia, nitakufanya uwe baba wa mataifa kwa ajili ya unyenyekevu wako. Shida inafanya tunakosa kubarikiwa is about a disobedience and lack of patience. Siku moja Biblia inatuambia Petro akaangalia Yesu wakati ako kwa maji, anatembea juu ya maji. Yesu akamwambia, Petro akamwambia Yesu, ikiwa Yesu wewe unatembea juu ya maji, na hata mimi nitatembea. Akaanza kwenda, lakini alipofika mahali then akaangalia the movement ya maji vile ilivyo, hivyo vile maji inainuka, hisia ya mwanadamu ukiangalia vile maji. Ndio mtumishi mmoja akaimba akasema, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame Yesu niokoe. Petro alifika mahali na aka lose focus, akaangalia maji, akaangalia maji. Naongea kwa mtu ambaye ukifanya decision ya maisha yako na useme kwamba naacha mambo ya jamii, ninaacha mambo ya ukoo, ninaacha mambo ya nyumba ya baba yangu, ninaacha mambo ya mama yangu, ninaacha mambo ya dini, ninaamua leo hii ya kwamba niingie kwa Yesu, liwe liwalo, niteseke, nipitie nini, lakini kimwangalia Yesu peke yake kuna ushindi mbele zangu. Haijalishi utatembea na nani. Neno limesema jitenge katikati yao, jitenge kwa jamii yako, jitenge kwa nyumba ya baba yako, jitenge kwa uzao wenu, jitenge toka katikati yao. Ukijitenga, Baba imesema nami Mungu wako nitashuka, nitashuka, na nikishuka nitatembea pamoja na wewe, nitakaa pamoja na wewe. Hakuna formula ya kukaa pamoja na Mungu without holiness. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, sitaweza kuendelea na mambo mengi sana, sitaendelea nao, si mambo mengi, lakini neno la Bwana. Kitabu kile cha 2 Corinthians 7:1. Nisomee ya mwisho 1 Peter please, 1 Peter chapter 2 5. 1 Peter, yule ako na Biblia. 1 Peter, 1 Peter chapter 2.
Iko na Biblia please. Mko aje pastors? Mko pole pole aje? Peana mic hapo maisha kwa haraka. First Peter chapter 2 5 peke yake, 5 peke yake.
Inasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Amen. Hali tuko pamoja hapo kwa watoto. Ninyi nanyi, sema ninyi, sisi nasi kama mawe yaliyo hai.
Kama mawe yaliyo hai.
Aha.
Mmejengwa muwe nyumba ya roho ukuhani mtakatifu.
Mmejengwa ili, sema tumejengwa. Amen. Angalia kuna mtu aongei, mwenye aongei hao ndio wanaendanga kwa ile video yako basi. Sema mimi nimejengwa.
Mimi nimejengwa
katika nyumba ya kiroho ya ukuhani. Aha.
Mtakatifu.
Aha.
Mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Mtoe, sema tutoe dhabihu za kiroho hizo na njia ya Kristo Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Hii topic on consecration is a wide topic. So sitaweza kwenda sana kwa sababu tunataka to cover up on the purpose of consecration, then tutaingia the person for consecration, then kuna pia discipline of consecration, na pia kuna nini, the power of consecration. Amen. So hizi vitu zote tutakuja tutafundishana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambia mwenzako, mimi ni chumba cha Mungu.
Mimi ni chumba cha Mungu.
Sema mimi ni chumba cha ukuhani
Mimi ni chumba cha ukuhani Cha Mungu.
cha Mungu. Sema amen.
Amen.
Nataka niwaambie hivi, hatuna nafasi mesha, hatuna nafasi watumishi wa Mungu mkaogope waganga. Yaani kuna mtu akiona mganga anaogopa, lakini leo Mangu Joyce, yeah, ukitoka hapo ukienda, is it Narok? Yeah. Zado, ukienda, never fear a witchcraft, never, kwa sababu wewe ni chumba cha Mungu. That's why ukisoma Biblia utaona kwamba in every war ambayo wana wa Israeli walienda, walikuwa they were carrying the ark of sanduku la agano. Then wanafika mahali wana raise nini inaitwa nini? Is it tabernacle? Nyumba ya nini? Ya ukuhani. So wakiingia hapa ili washinde area hii, wana raise nyumba ya ukuhani. Maadui wenye hiyo area wanafanya nini? Haleluya. Wakanga wa hiyo area wanafanya nini? Kwa sababu wakati tuliweka hapa nyumba hii ya Mungu, kulikuwa na pasi ilikuwa hapa, silikuwa hapo nje. Kumekuwa na churches hapa, lakini wakati tulikuja tulipata hapa hapo hizi nyumba za nje, kulikuwa na hapa muziki ilikuwa hapa, saizi watu wameelewa. Lakini wakati ambapo tuliweka nyumba ya Mungu hapa, walihama wakae. Sema mimi ni nyumba ya ukuhani.
Mimi ni nyumba ya ukuhani.
Nataka uongee na ujasiri wewe mwenyewe.
Mimi ni nyumba ya ukuhani.
So from today, ukienda nyumbani James, wewe ni nyumba ya nini? So never fear a witch.
Ukiingia mahali waganga wanafanya nini? Wanatoroka. Naongea na mtu kweli?
Amen.
Yaani watumishi wa saizi badala ya mganga kutoroka, yeye ndiye anafanya nini?
Natoroka.
Yaani ako na Yesu. Yaani badala ya mtu atoroke aende, aone ya kwamba mganga hata ameenda, wacha nimfuate mbio. Ameendea wapi? Yeye anafanya nini? Instead ya mganga kutoroka, yeye ndiye anafanya nini? Kuja mtoto tukimbie. Nyumbani tulikuwa tunaona watu wa kurushia watu vitu vibaya ya uchawi. Wakati walikuwa akikuja kama mama, tulikuwa tumepewa jina tunasema mwewe. Sasa mama akikwambia mwewe ndio huyo anakuja, mwewe, kama vifaranga, kwa sababu mwewe inafanya nini? Lakini leo simama kwa miguu zako, simama kwa miguu zako, sema mimi ni chumba cha ukuhani. Sio na ile ujasiri, sema mimi ni chumba cha ukuhani wa Mungu, sitaogopa chochote. Bwana atanipigania. Haleluya. Waganga wakikuona watoroke. Veronica, wakikuona watoroke kwa jina la Yesu. Jacobo, hautatumia nini vilio na machozi, hapana. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Unaogopa nini? Maisha. Yaani unaogopa Ukambani. Airi. Yawa. Nini mbaya? Sema amen. Ukifika nyumbani ukiinua mikono unasema kwamba huyo mtu wa majini amefika. Ukipita mahali watu wanafanya nini? Wanatoroka. Wacha kina vile Emmanuel wanakimbianga ati mtu fulani ndio huyo. Wewe saa ukisimama hivi, haleluya. Awe ni mama yako ni mchawi, awe ni baba yako ni mchawi, awe ni mtu wa familia, akikuona hivi wacha akatoroke mbio akaende, kwa sababu hajaona Zadok, hajaona Jacob, lakini ameona sanduku la agano, sanduku la Mungu la ukuhani limesimama. Wacha wakatoroke leo katika jina la Yesu. Wacha wakatoroke leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Wacha wakatoroke leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana awabariki sana. Nataka kwa nafasi hii kuna watoto wetu ambao nataka tuwaombee, kuwafanyia consecration kwa haraka sana na tukakimbie Molo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Nataka wakuje mbele Zadok, mama yao kwa haraka, uharakishe. Pastor Esther, please harakisha. Amen. Nataka tuwaombee hawa watumishi wa Mungu kwa sababu ya vita na mambo ambazo wako nao. Na leo katika jina la Yesu Kristo nataka ya kwamba Bwana akawatenge ili ya kwamba mama akirudi nyumbani. Amen. Haleluya. Amesema watumishi wa Mungu lazima mkuje mjenge madhabahu ya Mungu wapi? Haleluya. Mnaenda wapi? Tumwambie mwenzako naenda Narok. Ambia mwenzako, yaani kuna watu ambao wako hapa na hata unaona Joseph vile amesimama. Unaona vile hapo. Salimia mwenzako mwambie tunaenda Narok. Haleluya. Tunaenda wapi? Kufanya nini? Ambia kusimamisha kanisa la Bwana. Sema amen. Are you ready? Mtaenda Narok. Nataka tuombee katika jina la Yesu. Are you ready? Mama, uko tayari? Amen. Uko na portion kweli? Hakuna portion. Tupige makoti. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe siku ikifika ya kutengwa, Ukisimamisha madhabahu ya Mungu mahali uko, utafanya nini? Tutakutenga katika jina la Yesu. Amen. Na kwa sababu sitakuwa mahali pale, tumekutenga. Bwana atakupigania katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sema amen. Nataka muombe. Ambie Bwana, kanikumbuke, ukanitakase maisha yangu. Nataka tu ambie Mungu kile unataka kumwambia Mungu. Akutoe kwa hali ambayo ulikuwa ndani, atoke ndani, maana ni mwanzo mpya wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Joseph.
You are Alpha,
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
You are Alpha, you are Alpha and Omega.
Nataka utulivu, so nataka tuwaweke wakifu hawa wapendwa, na maisha yao haitakuwa vile ilivyokuwa. Ninajua kuna maisha umepitia ndani, mambo mbalimbali, lakini katika jina la Yesu, Bwana wa rehema atawapigania, atawatetea kwa kila shida na kila vita. Amen. Haleluya.
Amen.
Mko tayari kuwekea mafuta? Amen.
Amen.
Mko tayari? Mko tayari?
Yes.
Amen. Mama yangu Joyce, nyumba yako ni nyumba ya ukuhani. Nyumba yako ni nyumba ya ukuhani. Ukitoka kwa haya madhabahu ukienda nyumbani, nahitaji utulivu please, wale watoto. Sitaki mtoto kusumbuka. Ushers, sitaki kuzunguka kwa nyumba ya Mungu. Safari yenye utaenda, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Machozi yale umelia, mambo umepitia ndani ni mazito, lakini kwa ajili ya watoto wako, mahali umetoka ni mbali. Leo hii Mungu alikuandaa na watoto wako mkaja kwa haya madhabahu, yaone vile yalivyo, vile yalivyo yako hivi. Na hata leo na kuachilia hayo mafuta juu yako, na Bwana atakutembeza na kila mahali utapita, Mungu atakupigania. Mwanangu sana, ulikuja vile ulivyo kwa haya madhabahu na tukakupokea vile ulivyo, na leo hii kwa haya madhabahu, haya mafuta hayataweza kutumika na mtu yeyote. Haya mafuta na ajili ya kwenu, na huyo Mungu atawapigania, na msije mkamsahau kwa maisha yenu yote. Bwana atakukumbuka na huyu mwana wako vile Mungu alikumbuka Daudi katika nyumba ya Yese. Hakukuwa amesoma Daudi, lakini Mungu aliangalia moyo akajua hapa kuna kitu, kuna mfalme. Na leo kwa nyumba yako na ajili ya haya mafuta, akiwa mfalme atakumbuka nyumba yako na uzao wa nyumba yako. Amen. Fungua hii sanduku. Amen. Baba yangu, katika jina la Yesu, haya ni mafuta yaliyotengenezwa na mikono za mwanadamu, na yatoa Baba kwa jinsi yalivyotengenezwa na chochote kilipitia ndani. Baba Mtakatifu, ukaisafishe, wewe ni Mungu. Ifanye Bwana damu yako ikiwekelea hawa watumishi watoto wako, watenge kwa huduma yako. Safari ambayo wataenda, Baba yangu, utamkumbuka huyu ni mama na mwana wake. Vile ulikumbuka Ana alivyoleta Samueli kwa madhabahu, ulimkumbuka na uzao wake. Kumbuka mama Joyce na wanawe, uzao wake na wajukuu wake, Bwana, ambao watakuja utawakumbuka na kuwainua.
Mikono hisi ataweza kufunga vitu mingi na atabarikiwa na chochote kilichofunga maisha yake, fedha zake Baba, wanadamu na madhabahu zozote za kiroho hakina nguvu kwa maisha yao. Leo ninaangusha kila madhabahu yaliyowafunga. Leo ninaangusha kila maagano yaliyowafunga. Leo ninaangusha kila siri ya uganga wote.
Kwa jina la Yesu. Anguka.
Leo ninaangusha kila viapo walioingizwa ndani. Leo ninaangusha kila miungu waliopelekwa ndani.
Angusha.
Leo ninaangusha chochote kilifanyika kinyume pasipo hao kuelewa.
Angusha. Jesus.
Chochote kilizunguka nyumba yake, kilizunguka watoto wake na mapato ya mikono zake na mapato ya watoto wake na maisha ya watoto wake, katika jina la Yesu leo hii, chochote Baba yangu kilifunga maisha yao, nina nguvu Bwana, haya mafuta kuanzia kwa mama ishuke kwa kijana Baba, haya mafuta kafanye kazi katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Inuka.
Kuanzia leo Bwana unawaweka huru, utawapigania Bwana.
Yes.
Hakuna laana, hakuna laana yoyote, hakuna uganga yoyote, hakuna chochote Baba kitainuka kishinde mbele zao.
Katika jina la Yesu. Toka. Toka. Ama. Jina la Yesu.
Wafanikiwe kila mahali wanakanyaga, watainuliwa. Leo inawachangia ukuta wa moto kwa maisha yao. Nashuka kama mtumishi wa Mungu Baba, katika anga lako, hofu iliyoshuka kwa huyu mama, naishi kwa maisha ya hofu, leo hii Baba yako naitoa katika jina la Yesu kila hofu lakabo, siri iliyojificha, madhabahu yoyote ya wakanga, madhabahu yoyote ya Kiislamu, madhabahu yoyote ya Wamasai, madhabahu yoyote yaliyofunga maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, kila mahali majina yao ilipelekwa Baba, leo ninaangusha, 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 ninaangusha leo kila madhabahu hiyo, yeah!
Katika jina. In the name of Jesus. Toka. Ama. Ama. Toka. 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 Fire. Chomeka. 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 Toka. Toka.
Kila roho ya nyoka, kila roho ya nyoka, kila roho ya nyoka, kila roho ya nyoka, kila roho ya joka, hiyo roho, hiyo roho ya joka, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka inaiangusha, hiyo roho inaiangusha, haina uwezo, naiangusha, itapike, itomesha, itapike nyota zao, itapike yote, itapike baraka zao,
Toka. Pasuka. Kufa. Piga. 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 Piga hiyo. Piga. Piga. Piga hiyo. Ua. Gonga hiyo. Gonga. Gonga. Toka. Fire. Chomeka katika jina la Yesu.
kila nyota iliyoshikwa, chochote kilichoshika Baba maisha ya watoto hawa,
Iwachilie.
kilichoshika Sadok,
Iwachilie
mahali walipelekwa Yesu
katika jina la Yesu Kristo.
na kijana ambaye ni ako Mombasa. Yesu wangu, hawa ni watoto wawili. Huyu mama akachekelewa, akawekewa mambo ya kila aina, lakini leo Yesu aibu yake unaiondoa, na yote ile ambayo amepitia ndani, kukataliwa, kutengwa kwa ukabila. Yesu mwana wa Mungu kamtuma kwa hiyo maisha yao. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Chochote kilichukuliwa kwao, chochote kilichukuliwa kwa maisha yao, vita vyovyote kwa hiyo boma, vita vyovyote vilivyoinuka kinyume, kila miinuko yoyote ya vita, hawa Baba tunawasimamisha kama nyumba ya ukuhani.
Yato. Hama. Hama. Yes.
Kuanzia leo Yesu ni nyumba ya kuhani, watetee wewe Mungu. Asante Bwana, asante Yesu. Achilia haya mafuta kwa maisha yao kama kuhani, yafanye kazi kwa maisha yao. Asante Yesu, asante Yesu. Mama yangu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya mafuta ikiwaachilia kwa kichwa, huyu mtoto ulimjua Akiwa kwa tumbo la mama yake Joyce, ulimjua Baba, na ndiye huyu ukasema atakuwa mtumishi wako, na leo Bwana ukamleta kwa madhabahu haya, nami kama mwanadamu ukanitenga kwa kuhani kwa haya madhabahu. Nainua chupa hili na achilia kwa kichwa chake katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo mafuta katika jina la Yesu. Kibali kwa kazi yako, nguvu za Bwana zitakutawala katika jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote kitasimama.
Jina la Yesu.
Mafuta hayo na kutenga sasa.
Jina la Yesu.
Joyce, unatengwa, unatengwa.
Jina la Yesu.
Joyce, unatengwa sasa hivi, unatengwa, unatengwa mama, unatengwa.
Yeah. Now.
Bwana kukumbuke na nyumba na uzao wake.
Jina la Jina la
Bwana kakutenge sasa katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Bwana kakutenge katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Rikalabo laka kayata
Damu ya Yesu.
rila. Utafika mbali, utafika mbali, utafika mbali. Kila mataifa utafika, utapanda ndege zako, utafika mbali katika jina la Yesu. Hayo mafuta yanavyopanuka, hivyo ndio safari utaenda. Hakuna vizuizi ndani mwako tena. Safari ya kwenda mbali, kwenda ng'ambo, kwenda Australia, kwenda Germany, kwenda England, utaenda nchi mbalimbali. Nakupa neno hili kama mzazi wako uliyekuja kwa mikono zangu nikakupokea. Usiliache, usiliache neno hili, nikutetee neno hili, usiliache. Sadok, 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 neno hili usiliache. Nakupea neno hili kama kuhani, usiliache neno hili.